Leo hii ikiwa ni siku ya Jumatatu, napenda kukaribisha sana wewe mtazamaji wa Clouds TV kwenye kipindi chako kinachoitwa Afya Check. Ni kipindi ambacho kinakupa wewe nusu saa ya kutazama tu jambo moja na si jingine bali ni afya yako. Siku ya jana ambayo ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2013 ilikuwa siku kubwa sana kwa wale wote ambao wapo kwenye mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Ni siku ambayo dunia nzima inaitambua kama siku ya UKIMWI duniani. Na vitu vingi sana vilifanyika siku ya jana, ila sisi kama AfyaCheck tukasema na sisi basi itakapofika siku ya Jumatatu na sisi tutajaribu kufanya jambo tu, kwa sababu hivi vita wote tumo humo humo ndani na tunajaribu kupambana. Wengine tukipambana kutafuta solution, wengine tukipambana kuangalia namna ambavyo maisha yetu yanaweza kuwa marahisi, lakini pia wengine tukipambana kuhakikisha kwamba wale wote ambao wapo kwenye mapambano haya wanapata unafuu, uwe unafuu wa kifedha au unafuu wa kiafya, lakini wote kwa pamoja tunaingia na kujaribu kuchangia na kuangalia kile ambacho tunaweza kukifanya. Sasa leo hii basi kwenye Afya Check yetu ya leo tunaita Afya Check Special kwa ajili ya siku ya UKIMWI duniani. Tutakuwa tunazungumzia jambo moja tu, nalo si jingine bali ni maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kwa kuanzia tunaanza kama kawaida na sehemu yetu ya kwanza ambayo hii inaitwa Afya Check Darasa. Na hapa basi nataka nikupeleke moja kwa moja kwenye darasa ambalo litatufundisha sisi nini ambacho tunakizungumzia leo. Yani si kingine bali ni UKIMWI na virusi vya UKIMWI. Twendeni basi darasani tukatazame sasa. Unaposikia neno kirusi cha UKIMWI ni nini? Kinafanyaje? Kinavamiaje mwili wa mwanadamu? Hebu twendeni basi tukatazame, alafu tutakapomaliza basi nitarudi tena kukuambia kile ambacho tutakuwa tunaendelea nacho. Karibuni kwenye sehemu yetu ya kwanza ya Afya Check Darasa.
Linda afya yako.
Leo hii basi kwenye Afya Check Darasa tunaangalia kitu ambacho labda tumekisikia sana au labda tumekisoma sana. Nacho hiki si kingine bali ni maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Sasa hiki tunasema kwamba kimezungumzwa sana kwa sababu tunatambua kabisa kwamba vita au mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI yamekuwepo kwa muda mrefu, na watu wengi wamekuwa wakijaribu namna moja au nyingine kujaribu kuelezea vizuri UKIMWI ni nini. Sasa kabla hatujaenda mbele, ningependa tu kwa kuanzia kusema kwamba UKIMWI ni kifupi. Na ni kifupi cha nini basi? Ni kifupi cha neno upungufu wa kinga mwilini, ikiwa inamaanisha kwamba inawezekana kinachoathirika zaidi kwenye mwili wa mwanadamu huwaga ni kinga yake, kwa sababu kama ni upungufu wa kinga mwilini, maanake ni kwamba kinga inakuwa imepungua au imeshuka. UKIMWI huambukizwa na viumbe au vimelea ambavyo vinaitwa virusi, na virusi hivi basi vinaitwa HIV au kwa kirefu chake kwa lugha ya kigeni kidogo inaitwa Human Immunodeficiency Virus. Kirusi kinacholeta au kinachoambukiza maradhi ambayo yanakuja baadaye kuitwa UKIMWI huwa kinapatikana kwenye mwili wa mwanadamu na huwa kinaambukizwa pale ambapo majimaji kutoka mwilini kwa mwanadamu huyu yanapoenda kwa mwanadamu mwingine. Majimaji haya yanaweza yakawa katika mfumo tofauti, inaweza ikawa damu au inaweza ikawa ni majimaji ambayo huwa yanatoka wakati viumbe hivi viwili, yani wanadamu hawa wawili, wanapokuwa wanashiriki tendo la ngono. Sasa hapa utagundua kwamba majimaji ya mwili nayo huhusika moja kwa moja na kitendo kizima cha kuambukiza maradhi ya virusi vya UKIMWI. Sasa ni nini ambacho huwa kinatokea basi? Kwa haraka haraka, kwa kifupi sana, ni kwamba inapotokea kirusi cha UKIMWI ni kiumbe ambacho kimewekwa kwenye kundi ambalo linaitwa virusi. Kuna makundi tofauti tofauti, kuna bakteria, kuna fungi, lakini pia kuna virusi. Viumbe hivi aina ya virusi huwa vinakuwa vina tabia zake. Sasa kirusi cha UKIMWI, moja ya tabia zake ni kwamba ili kiweze kuambukiza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, ni lazima kipate sehemu ambapo kitapokewa. Yaani kwa kifupi, lazima kuwe kuna kituo au stesheni ambayo itapokea kirusi hiki na kukiruhusu kiweze kuingia kwenye chembe hai. Na chembe hai hizi ambazo kinaingia ni zile ambazo tunaziita chembe hai polisi au polisi ambao kazi yao kubwa ni kulinda mwili wako usiweze kupata maradhi. Sasa hizi kwa kitaalamu zinaitwa CD4. Sasa kinachotokea ni kwamba virusi vya UKIMWI vinapoingia kwenye mwili wa mwanadamu, basi huenda moja kwa moja na kutafuta polisi hawa.
Na vinapowapata polisi hawa basi huenda moja kwa moja kwenye sehemu maalum ambapo huwa vinapokewa na kuingizwa kwenye mwili wa mwanadamu, kwenye chembe hai hizi. Na hizo basi sehemu maalum tunaziita receptors. Sasa hizi receptors zimetengenezwa maalum kabisa au zilivyo kama zinakuwa kama vikombe hivi ambavyo kazi yake huwa ni kupokea, sawa, ni kupokea mikono ambayo inakuwa iko imezunguka ile kirusi cha ukimwi, basi na kuipokea ile mikono na kuweza kuruhusu ile mikono kujishikiza na kutengeneza namna ambapo kirusi kile cha ukimwi kitatoa vitu muhimu ikiwemo vinasaba kutoka kwenye mwili wake, yani kama kirusi, na kuingiza moja kwa moja kwenye chembe hai zako ambazo ndio hizo za kinga zinazoitwa CD4. Sasa hali hii inapokamilika, basi hivi virusi vinakuwa vimeingia kwenye chembe hai moja ya kwako, na vinapoingia ndani basi kuanza kufanya kazi ya kugawanyika, vikianza kutengeneza namna ya kuamrisha chembe hai ziweze kufanya kazi, lakini pia kuamrisha chembe hai hizi ziweze kuzaliana. Kitendo hiki basi hufanyika taratibu, lakini huwa kinafanyika vizuri sana. Kwa siku moja basi kitendo hiki huwa kinaweza kukamilika kabisa kwa kuhakikisha kwamba chembe hai imeingia, imeingiza kile chanzo chake cha uhai, ni chembe hai hii ya virusi kuingia ndani ya chembe hai ya CD4 au kinga, na ikishaingia basi kuanza kutengeneza amri na kutengeneza mipango ya kuhakikisha kwamba chembe hai yako wewe ambayo ndio kinga inaruhusu kirusi hiki kiweze kuzaliana, yani kugawanyika pamoja na kujitengenezea uhai. Na kinafanya hivi kwa system ambayo imekamilika vizuri kabisa, iko perfect kiasi cha kwamba ni ngumu sana kwa chembe hai yako ya mwili kugundua kwamba kinachoendelea hapa si cha kawaida. Na hali hii basi inapoendelea basi husababisha pia chembe hai hizi kutoshindwa kugundua kwamba chembe hai ambayo inaambukiza kirusi, hali hii basi inapoendelea huwa inahakikisha kabisa kwamba chembe hai zako za mwili ambazo zinahusika na kinga hazishtukii kabisa kwamba kinachoendelea hapa sio kitu cha kawaida. Na hivyo basi kirusi hiki kuruhusiwa kubadilika na kuamrisha chembe hai zako za mwili ambazo zinahusika na kinga kutulia kabisa na kuruhusu hizi zifanye kazi yake ya kugawanyika na kuongezeka. Na vinapogawanyika vizuri basi kutoka nje na kwenda kuambukiza au kwenda kuvamia chembe hai nyingine ambazo zinahusika na kinga, ambazo hizi nazo huitwa CD4. Kwa maana hiyo basi utagundua kwamba kutoka kwenye uambukizo wa chembe hai moja, basi chembe hai hizi basi virusi hivi hugawanyika na kukua na kutoka na kwenda kwenye chembe hai nyingine za CD4 na kugawanyika na kutoka. Wakati inafanya shughuli hii basi bahati mbaya sana huacha zile chembe hai za CD4 ambapo zilikuwa zimevamia kabla kupoteza maisha, kwa sababu inaziharibu, inagawanyika sana, inazipasua pasua, then virusi hivi vinatoka vinaenda kuvamia chembe hai nyingine. Utagundua kwamba hali hii inapotokea basi taratibu kwa taratibu idadi ya chembe hai ambazo zinahusika na kinga inazidi kupungua. Na inapozidi kupungua kwa staili hii basi matokeo yake ndio tunaona kabisa kwamba kinga ya huyu mtu au polisi wake wanazidi kupungua na wanakuwa hawana uwezo wa kuzuia maradhi au vimelea vya maradhi vinavyojaribu kuingia kwenye mwili wako kuweza kufanya shughuli yake kama kawaida. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba kinga inakuwa imepungua kwa sababu hamna polisi. Matokeo yake ni kama nyumba ambayo haina milango. Kwa hiyo wezi ambao na vimelea vya maradhi huwa vinaweza kuingia kirahisi kabisa kwenye mwili wako na kuweza kusababisha matatizo ambayo ndio baadaye sana tunakuja kusema kwamba haya ndio yale magonjwa nyemelezi ambayo tunakuwa tunayaona wanawapata watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa kwa kifupi ndio hicho kinachotokea. Lakini kikubwa ambacho tunafahamu sasa ni kwamba ili uweze kuepukana na maambukizi ya virusi vya ukimwi, cha kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba mwili wako au wewe kama wewe haukutani na majimaji ya kutoka kwa mwili wa mtu mwingine. Majimaji haya sasa yanaweza kawa yanapatikana kwa njia ya ngono isiyo salama, si ndio bwana? Lakini pia unaweza kusema kwamba damu nayo pia hairuhusiwi, kwa sababu nayo pia ni majimaji ya mwilini, si ndio bwana? Na yenyewe nayo inakuwa inahusika kwa hali kubwa kabisa, kikubwa kabisa kupelekea maambukizi kuingia kwako. Kwa hiyo damu kwa mfano ile kama unajikata kwa kutumia nyembe, hamwezi kushare vile vitu, si ndio bwana? Sindano zile, watu ambao wanatumia madawa ya kulevya kwa njia ya kujidunga sindano, wao pia wana hatari kubwa sana ya kukutanisha damu ya kutoka kwa mtu ambaye ana maradhi na kuileta kwake. Kwa hiyo utagundua kwamba hizi ni njia kuu ambazo zinasababisha maambukizi yaweze kupatikana. Sasa kwa kifupi basi, hiko ndo ambacho kinaendelea kwenye mwili wa mwanadamu, na ndio hivyo virusi ambavyo huwa vinaendelea kufanya kazi mwilini mwako. Sasa hivi tunapozungumza mwaka 2013, ni muda mrefu kidogo umepita, wanasayansi wamefanya vitu vingi, na kimoja ambacho wamekifanya na cha muhimu ni kwamba wameweza kutengeneza dawa ambazo zinapunguza haya makali ya kugawanyika kwa virusi hivi. Madawa haya tunaita ARV. Hayatibu maambukizi ya virusi vya UKIMWI, yani hayawezi kukiua kile kirusi, lakini yana uwezo wa kupunguza makali. Zipo dawa za aina nyingi ambazo huwa tunazinywa wale ambao tunakunywa ARV. Unapochukua kidonge kimoja au viwili, basi vidonge vyote vinaenda kufanya kazi sehemu tofauti tofauti kwenye mwili wako, vikiwa vinaenda moja kwa moja kwenye chembe hai ambapo ile CD4 ambayo imeshavamiwa na kirusi. Na kitu cha kwanza ambacho labda dawa hizi zinaweza kufanya, kwanza zinakuwa zina uwezo wa kuzuia kile kirusi hata kikitambua kwamba kuna yale mapokeo, kuna ile station ambayo inaweza ikapokea virusi hivi, basi isiweze kufanya yale, yani isiweze kuruhusu ule mkono ukapokewa na ile station. Kwa hiyo unakuta kwamba hizi zinaenda zinazuia pale juu ambapo labda ilitakiwa ule mkono uweze kujishikiza na uweze kuruhusu sehemu za kirusi ziweze kuingia kwenye chembe hai ya CD4. Hii ni dawa moja. Lakini dawa nyingine nazo zinaingia ndani na zinazuia sasa ile process nzima ambayo inatumika kuhakikisha kwamba kirusi kikishaingia kwenye chembe hai ya CD4 kina uwezo wa kuamrisha CD4 au chembe hai hii kuweza kurahisisha au kufanya kazi za kirusi hiki, haiwezi kufanya hivyo. Kwa unakuta zile sehemu zote ambazo labda kirusi kilikuwa kinaenda kujaribu kutoa amri, bwana, hebu nitengenezee vinasaba vyangu, hebu nitengenezee mlango wangu au nini, zinashindwa kufanya hiyo shughuli. Kwa hiyo matokeo yake sasa kirusi hiki kinashindwa kugawanyika na kinashindwa kukua. Kwa hiyo kinashindwa kuongezeka. Kwa hiyo hakiwezi kutoka, kwa sababu hata kikitoka haisaidii, hakiwezi kuharibu ile kinga yako au chembe hai zako za CD4. Na hivyo basi unakuta kwamba virusi vinaendelea kuwepo, lakini vinakuwa havina madhara yoyote kwenye mwili wako. Hivi ndo namna kwa urahisi zaidi ya dawa zinavyofanya kazi. Kwa hiyo ndo maana tunarudia kila siku kwamba hakikisha unatumia dawa, kwa sababu hizi dawa zitapunguza sana makali ya virusi hivi. Wakati ambapo wanasayansi wanaendelea na utafiti zao, basi tuendelee kutumia hivi ili tuweze kupata nafuu, kwa sababu una uhakika wa kuishi maisha marefu, ukaona familia yako na wewe ukaendelea kuwa na afya njema. Kikubwa ambacho tunasii kila siku ni kupunguza idadi ya wapenzi, kwa sababu ni kawaida na inawezekana kabisa kwamba usipofanya ngono salama una uwezo wa kupata maambukizi ya virusi vipya ambavyo inawezekana kabisa kwamba mwili wako hauvifahamu vizuri na vinaweza vikaleta shida. Sawa bwana, hayo ndio yanaweza kutokea. Kwa leo hii naomba tuishie hapa. Hilo ndo darasa letu la leo.
Jue afya yako na Afya Check.
Hilo lilikuwa ni darasa letu la leo. Najua kwamba sasa hivi umeshafahamu ni nini ambacho kinaendelea pale tunaposema bwana huyu ndugu yetu amepata maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Na pia tumefahamu ni nini kinachotokea mpaka kinga inashuka, si ndio bwana? Wale mabwana wanataka kuvamia pale pale ambapo panahusika na kuhakikisha kwamba wewe maradhi yote yanayoingia mwilini mwako yanapigwa ngumi za kutosha. Sasa kwa hiyo hapo inaonekana kabisa kwamba inapoenda kuvamia kinga, basi lazima kinga yako ishuke. Hilo lilikuwa ni darasa letu la leo. Sasa hivi basi tunaenda moja kwa moja kwenye sehemu yetu ya pili, ambayo hii ni sehemu ambayo inatupa nafasi ya kupata majibu ya maswali yetu. Sisi tunaita maswali na majibu. Na leo hii basi kupitia hiki kipindi special, leo hii tumezungumza na wasanii wa muziki wa kizazi kipya, iwe hip hop au bongo flavor, lakini tumejaribu kuzungumza nao wao wakiwa kama wawakilishi wetu mtaani, wakiwa wanafahamu vyote vinavyoendelea mtaani, lakini kipindi hiko hiko wakiwa kidogo wana uwezo wa ziada, kwa sababu wanapata nafasi ya kutembea sehemu mbalimbali na kufahamu vitu vingi. Kuna maswali ambayo tumejaribu kuwauliza na kuangalia pale tulipo. Kumbuka hivi tunapozungumza leo hii, huu ni mwaka 33 tokea pale ambapo tulianza kusikia kwamba HIV imeingia Tanzania. Lakini tunajua kabisa kwamba ni karibu mwaka wa 22 toka mapambano yameanza rasmi ya kupambana na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Ni vitu vingi sana vimefanyika. Watu wengi sana wamepambana, watu wengi sana wamejaribu kutengeneza mipango, lakini sasa hivi tunapokaa tunajua bado tuna maambukizi Na watu bado wanaendelea kuumia. Tukizungumzia kwa Tanzania sasa hivi tunafahamu kuna asilimia 5.8 ya Watanzania ambao wanaishi na virusi vya UKIMWI. Yaani kwa lugha rahisi ni karibu watu 5 au 6 katika watu 100 ambao wanakuwa wanaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Sasa hapa nataka tuzungumze na hawa ndugu zetu, watuambie, je, wanaamini au wanaona kabisa kwamba kuna maendeleo, kuna mabadiliko yoyote? Lakini pia kuna maswali mengine ambayo tutauliza. Lakini la kwanza kabisa, je, kuna mabadiliko ambayo tunayaona kwenye mapambano yetu ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI? Tunaenda tukawasikilize.
Linda afya yako.